Rema sasa hivi ni mkubwa kaka. Yaani ni mkubwa mno, usiweze kukompea na Diamond.
Rema huyo.
Yeah, kwa sababu yani tayari ashafanya collab na watu ambao Mondi hata kuwafikia hawezi. Umeelewa? Mtu kama Selena Gomez, umeelewa? Mondi anaweza kumpata wapi? Kitu kigumu, lakini Rema sasa hivi hata aseme bwana mimi nataka kufanya collab na P Diddy. Umeelewa? Anampata pasipo hata namna njia nyingine easy. Ni dogo anajaribu kuonesha kwamba bro, wewe ulishawahi nidharau na mimi nakuonesha jeuri sasa hivi. Yeah, lakini alikuwa anaweza kurespond vizuri tu au akamheshimu, akaacha kumpulizia sigara, akasubiri labda blaza aongee au aongee kitu fulani katika ile moment ya kukutana, lakini akasema huyu ngoja nimuonyeshe jeuri na mimi. Mondi ana hit song nyingi sana.
Kama zipi hiti za Diamond?
Kanyaga.
Kanyaga ni hiti hiyo.
Hiyo ni hit song. Hit song kabisa.
Anaweza kuperform arena hiyo.
Hapo sasa bro.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, nadhani uko good, yani uko fresh, au sio? Bwana, mtandaoni kumechafuka bwana, au sio? Kwenye mitandao ya kijamii kuna clip ikimuonyesha mwanamuziki Rema akimpulizia moshi mwanamuziki Diamond Platnumz, na nimeona maoni ni mengi kwamba Rema ameonyesha dharau kweli kweli kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Wakati Diamond anaongea na Rema, lakini Rema anaonekana yuko busy akipuliza vitu vyake, moshi unaenda kwa Diamond Platnumz, lakini wakati huo Diamond akiendelea kumsemesha Rema, wakati akiendelea pale kupata kidogo mambo ya moshi, au sio? Nikaona nipige story na mshikaji hapa kama mnavyomuona. Bwana, oi, kama kawa nakuona wakufahamu kidogo wadau wa PTV Tanzania.
Oi oi oi. Kama kawaida ndugu. Nipo ndugu yangu. Labda tu ni wananifahamu kiufupi, lakini kwa wale ambao nifahamu kwa faida yao, mimi naitwa Mkude Nsamboi la Kiluguru, a man from Morogoro. Sura ya mama mwili wa baba.
Okay. Sura ya mama mwili wa baba.
Yeah.
Sasa bwana, kuna clip iko mtandaoni ikimuonyesha mwanamuziki Rema kutoka Nigeria. Mwamba anazungumza pale na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini Rema anaonekana anampulizia moshi mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho ama clip imezua gumzo kweli kweli kwamba imekuwaje? Rema ameonyesha dharau kwa Diamond Platnumz ama imekuwaje hii? Nadhani umeona hiyo clip. Karibu.
Clip nimeiona. Binafsi kwa maoni yangu mimi, sio kila mtu anaweza akakuheshimu kwa kile unachokifanya, lakini pia alipaswa kujua kabisa yule dogo ni mkubwa kwa sasa kuliko yeye.
Diamond alipaswa kujua kwamba Rema ni mkubwa.
Yani alipaswa kujua kwamba title ya Rema sasa hivi ni kubwa mno kuliko yeye. Kwa hiyo nadhani alipaswa ajishushe kwa yule dogo, pengine aombe hata hiyo appointment, lakini sio kumkuta kwenye starehe namna ile, na dogo anajua kwa sasa yeye ni mkubwa kwa sasa kuliko Mondi, alafu eti akakuzingatia akusikilize, aache starehe zake. Kwa hiyo Simba la Masimba Diamond, mimi nadhani kuna kitu cha kujifunza
Kitu gani hicho?
kikubwa zaidi ni kujifunza namna gani unapaswa kurespect kila msanii. Umenielewa? Dogo kipindi cha nyuma alikuwa akimheshimu sana Mondi, lakini Mondi akaonyesha jeuri inavyosemekana. Kwa hiyo dogo na yeye ameonyesha jeuri. Kwa hiyo sasa Mondi hapo kikubwa cha kujifunza yeye kutoonyesha jeuri wala kiburi wala dharau kwa wasanii wadogo wadogo au upcoming wanaokuja. Ikiwa mfano nini Rema huyu, umenielewa? Rema sasa hivi ni mkubwa kaka. Yaani ni mkubwa mno, usiweze kukompea na Diamond.
Rema huyo.
Yeah, kwa sababu yani tayari ashafanya collab na watu ambao Mondi hata kuwafikia hawezi. Umeelewa? Mtu kama Selena Gomez, umeelewa? Mondi anaweza kumpata wapi? Kitu kigumu, lakini Rema sasa hivi hata aseme bwana mimi nataka kufanya collab na P Diddy. Umeelewa? Anampata pasipo hata namna njia nyingine easy ya kumpata.
Mbona umemtaja P Diddy?
Sasa P Diddy kwa sababu ndo tuseme ni msanii mtu maarufu alafu tajiri alafu mkurugenzi, na pia ndo mkurugenzi wa tuzo za Grammy. Kwa hiyo yani Hamna mtu ambaye hajui kama P Diddy ni mkubwa. Sina maana hiyo wanaofikiria watu, lakini ni msanii mkubwa mno. Naweza nikasema ni miongoni mwa wasanii ambao ndo wenye utajiri mkubwa duniani.
P Diddy huyo.
Yeah. Ni dogo anajaribu kuonesha kwamba bro, wewe ulishawahi nidharau na mimi nakuonesha jeuri sasa hivi. Yeah, lakini alikuwa anaweza kurespond vizuri tu au akamheshimu, akaacha kumpulizia sigara, akasubiri labda blaza aongee au aongee kitu fulani katika ile moment ya kukutana, lakini akasema huyu ngoja nimuonyeshe jeuri na mimi. Kitu ambacho nafikiri alifanya makusudi tu Rema. Yeah, kumchafua Mondi.
We.
Yeah.
Kwa hiyo Rema akafanya makusudi kupuliza moshi ule.
Inaweza ikawa ni makusudi kwa njia moja au nyingine, lakini pia inaweza kwa njia nyingine ikawa kama vile mtu umemharibia starehe. Kwa hiyo kuna pande mbili hapo. Usikute dogo aliona huyu bwana kanikuta kwenye starehe zangu bwana. Vipi? Yaani dogo naye akaona mbona ana kama brother naye kanidharau. Kwa nini kanikuta kwenye starehe yangu afu yeye anataka niingilie? Ngoja na mimi nimuoneshe dharau. Lakini usikute haikuwa vile, watu tu tunatafsiri vile. Mnaelewa? Labda tu dogo naye alijisahau kwa mtindo huo akaamua afanye vile. Lakini nafikiri kwa hali ya kibinadamu dogo ameonyesha dharau kubwa sana kwa Mondi. Afu Mondi ni msanii mkubwa. Yaani kwa title ya Rema na Mondi, Mondi ana title kubwa. Lakini tu ni vile kwamba dogo yupo kwenye nchi ambayo taifa ambalo kimziki limeendelea sana. Yeah.
Labda title ya Diamond ni ipi kwenye muziki?
Ukikompare na Rema. Title ya Mondi ni tuseme ukongwe kwenye game ni mkubwa, afu Mondi ameshafanya mambo makubwa kuliko Rema kwenye mziki wa Afrika sasa hivi, hata dunia. Lakini tu Rema kinachomsaidia mimi kwa kutafsiri haraka haraka ni nchi aliyotoka kimziki imeendelea sana. Lakini kwa title Mondi ni mkubwa kuliko Rema.
Ina maana kwamba Diamond tayari amefanya mambo makubwa kwenye muziki kumzidi Rema.
Of course.
Yapi hayo?
Definitely.
Yapi hayo?
Kwa mfano tukizungumzia msanii kati ya Rema na Mondi aliyetoa hit song nyingi. Mondi ana hit song nyingi sana.
Kama zipi hiti za Diamond?
Kanyaga.
Kanyaga ni hiti hiyo.
Hiyo ni hit song. Hit song kabisa.
Anaweza kuperform arena hiyo.
Hapo sasa bro. Kuna nyimbo za kuperform arena. Lakini ujue ikija katika muktadha kama huo bro, tufikirie kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika mpaka mtu anaenda kujaza arena.
Nikurudisha hapa. Kwa hiyo ukiambiwa utaje hiti, yani ngoma hiti ya Diamond ni Kanyaga.
Hapana, Kanyaga ni miongoni mwao.
Umezungumza kwamba Kanyaga ni hit song.
Hiyo ni miongoni mwa hit song, lakini nimesema hapo awali kwamba Mondi ana hit song zaidi ya hiyo.
Kwa nini umeweka Kanyaga namba 1 kwenye hit song za Diamond?
Naweza nikaitoa nikaweka nyingine pia kwa sababu Mondi ana ngoma nyingi tu bro. Umenielewa? Ngoma nyingi tu. Umenielewa? Kwa hiyo yani kwa title mimi nadhani Mondi ni msanii mkubwa kuliko Rema.
Lakini unafahamu kwamba Rema alishawahi kuperform mbele ya Messi, Haaland, wakina Mbappe. Diamond alishawahi kuperform mbele ya nani mkubwa zaidi huko Marekani?
Unasemea kwa Marekani? Kwa Marekani Mondi sijawahi kumuona akiperform kwenye show kubwa of course, lakini pia Mondi ameperform show kubwa kubwa kwa kiwango chake, aina show nyingi tu. Kwa mfano show aliyoperform kwenye tuzo za AFCON, umeelewa? Hiyo ni ambapo Rema hajawahi kufanya hiyo kuperform. Kwa hiyo kila mtu kuna sehemu yake, tuseme kila mtu ana kijiji chake na ana watu wake na ana sehemu zake anatawala. Kwa hiyo kuna sehemu Mondi anatawala, Rema hawezi kwenda. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, ila tu ni kwamba Rema yupo katika nchi ambayo kimziki wameendelea. Ndio maana ukuta msanii wa Nigeria anaweza akatoa hit song moja tu ikamtambulisha dunia nzima. Umeelewa? Lakini kwa wasanii wetu hapa inakuwa ni vigumu sana kutambulika dunia nzima. Lakini kwa Mondi amejitahidi sana bro mpaka sasa hivi.
Okay.
Umeelewa? Hata hawa kina Rema wenyewe unaongelea wewe, kuna namna akawa anamwangalia Simba anasema yeah, brother, nichukue vitu kutoka kwa bro. Yeah, ipo hivyo.
Kwamba Rema anaweza akajifunza vitu kwa Diamond Platnumz.
Of course anaweza.
Kama vitu gani?
Kama namna ya kutafuta streaming, umeelewa? Namna ya namna tu ya kukuza mziki wake. Ingawa yani naweza nikasema pia Mondi ana vitu vingi vya kujifunza kwa Rema. Umeelewa? Ingawa kila mtu anategemea hapo bro. Umeelewa? Kwa sababu Rema tayari ashafika sehemu kubwa ambazo Blaza hajafika. Kwa hiyo kuna namna yeye anaweza akachukua vitu. Unajua Waswahili wanasemaga kwamba kuna namna unatakiwa uchukue vitu kwa mkubwa wako, afu mkubwa wako naye hivyo vitu avichukue kwa namna ambavyo yeye anaweza, afu vikamsaidia katika kukua yeye.
Sawa. Ukiangalia hii clip Rema na mwanamuziki Diamond Platnumz, nani ambaye amemfuata mwenzake mpaka wakaanza kuzungumza?
Definitely Mondi. Mondi ndo amemfuata Rema.
Okay.
Na amemfuata kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Yani twende mbele turudi nyuma, hata kama Mondi ni mkubwa kuliko Rema kwa mimi ninavyoona, lakini kwa sasa hivi Rema amemwacha pakubwa sana Mondi. Kwa pale Mondi ndio amemfuata Rema kwa namna kipo ninavyoonyesha, na amemfuata kwa sababu Rema ni title ya dunia, umeelewa? Lakini ukiniambia kwa upande wa Afrika Rema na Mondi, mimi nitamchukua Mondi. Ila Rema kwa dunia ame take over.
Okay. Labda umetafakari nini ama umeonaje mwanamuziki Diamond Platnumz kuvumilia ama iko hivi? Sawa. Labda umegundua nini mwanamuziki Diamond Platnumz kuvumilia ule moshi ambao Rema ameupuliza?
Kwa clip nilivyoiona ile moment, Mondi hakuwa na namna ya kuvumilia kwa sababu anaongea na msanii mkubwa wa dunia, umeelewa? Kwa hakukuwa, yani hakuwa na namna ya kuvumilia. Pengine kuna shida alikuwa anataka amuelekeze labda dogo au amwambie dogo, na kamkuta kuna ile moment hakukuwa na namna yoyote ya kukaa pembeni na kusolve. Na nadhani pia Mondi pia amefanya kitu kibaya. Pengine ingekuwa ni issue appointment. Mondi ni msanii mkubwa, hata kama amekutana kuna hiyo hafla baada ya kutokea kuna ile kutoka kuna ile usiku wa fashion, pengine angeomba appointment, bana dogo, mimi na appointment na wewe, tunaweza tukakutana dogo, pengine angeweka hiyo appointment, lakini kitendo cha kumkuta kwenye starehe yake alafu yeye anamuingilia, hata kama mimi of course sitoacha starehe yangu nikakuzingatia wewe, itabidi wewe nisubiri, au kama unataka uvumilie hapo nilipo tuongee.
Kwa hiyo Diamond amevumilia moshi.
Pale amevumilia Mondi. Pale kaka ameonyesha ukubwa wa kuvumilia, na kaka hakutaka kuonesha kwamba niondoke, sababu hata Simba naye ni jeuri. Kwa hiyo Simba mwenyewe ni jeuri vile vile, usikuta akasema ngoja ni kazi hapa. Pengine angeondoka, ingeonekana moment ameenda kumshobokea dogo, alafu akaona yule moshi akaondoka, ndio ingekuwa dharau kuliko hata hii ya sasa hivi.
Sawa. Lakini unavyomuona Rema, kuna dalili Rema kufanya ngoma nyingine na Diamond Platnumz? Maana kwenye 4 EP ya Diamond Rema yuko mle ndani.
Lolote linaweza katokea kama wameweza kukutana. Kaka alikuwa kutani hao. Ni walikuwa ni kama wana bifu fulani hivi. Yaani kila mtu anaonyesha jeuri kwa upande wake. Na ikumbukwe Mondi kwa sasa hivi Mondi na Rema kidunia, title ya dunia, Rema ni mkubwa. Kwa hiyo usikute wanaweza wakakaa wakazungumza na collab ikafanyika. Mimi nadhani huenda ikawepo collab.
Kwa hiyo Diamond kamfuata Rema kiukubwa.
Yani pale Mondi kamfuata Rema kikubwa, na hiyo haipingi, yani hiyo haipingiki. Huo ndo uhalisia.
Nani kaaibika hapo?
Kwa moment ya clip, Simba ameaibika kiukweli.
Kupuliziwa moshi.
Yani hiyo ni aibu kubwa sana. Pengine hata angemtuliza hata dogo kausha basi, usivute hata subiri atondoke hapa. Lakini sasa dogo naye kwa sababu atakaonesha jeuri. Ndio hivyo. Kwa mfano nikutolee mfano. Mondi kuna wasanii inasemekana alikuwa anawavimbia. Wasanii ambao sasa hao aliowavimbia wamejaribu kutoboa. Kwa mfano huyu sister wa South Africa huyu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.